Haleluya.
Wewe binti yangu umetoshea umri wa kuolewa? Hakuna maiki nyingine?
Ndiyo, nimetoshea.
Asante. Nimuulize kijana wangu wa kiume hapa, je, unampenda msichana huyu?
Ndio, ninampenda.
Asante. Nawe binti yangu unampenda kijana huyu?
Ndiyo, nampenda.
Sasa kijana wangu mwanaume namuuliza hili swali. Sasa una mahali pa kumpeleka baada ya kumuoa?
Ndio, ninapo.
Ninamuuliza kijana wangu wa kiume tena, je, unafikiri unaweza kumpatia riziki huyu hata omba omba?
Ndio, ninamudu.
Asante. Sasa namuuliza binti yangu, vipi kama ikafika mahali, binti yangu, itafika mahali kijana huyu hataweza kukupatia riziki, akawa hana kazi, dada, utafanya nini? Utatoroka urudi nyumbani kwa mama au baba? Hana kazi, hawezi kupatia riziki. Utatoroka?
Hapana.
Hapana mama, asante. Niulize kijana wangu, vipi bwana, kama una watoto, mmepata watoto watatu au wanne, na huna cha kuwalisha, huna kazi yoyote, utafanya nini? Utamfukuza?
Hapana, sitamfukuza.
Basi kwa maswali hayo machache naweza nikapitisha wanapendana. Sasa ninakuja hapa katika sasa kuwaunganisha wapendwa wetu, sherehe ya harusi hii hapa. Hii ndiyo sherehe ya harusi hii hapa. Kule ni tafrija. Okay. Ninataka kuwauliza wazazi, watanijibu baba au baba mkubwa, baba mdogo, yeyote atanijibu tu swali hili nikiliuliza, kwamba yeye atajibu tu sisi twataka. Basi ni swali hili. Mike sijui itakuwaje. Au baba aje. Baba aje. Mzee Tairo njoo. Ehe. Wewe simama tu hapo. Asante, asante. Je, mnataka mwanamke huyu awe mke wa mwanamume huyu?
Twataka.
Wapendwa mpendwao sana, tumekusanyika hapa mbele ya hadhara hii katika uwepo wa Mungu kuwaunganisha pamoja katika ndoa takatifu mwanamume huyu na mwanamke huyu, jambo ambalo ni heshima kama lilivyoyakinishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote. Basi jambo hili mtu yeyote asiliingilie bila ya kushauriwa, wala asiliingilie kwa wepesi, bali kwa unyenyekevu, busara, kushauriwa kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hali hii takatifu, watu hawa wawili hapa wanakuja sasa kuunganishwa. Kama yupo yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasiunganishwe kihalali katika ndoa hii takatifu, na waseme sasa, ama la, wanyamaze milele. Hakuna, hakuna. Nitawaamuru na kuwaagiza nyote wawili, kwa maana hakika mtajibu siku ya hukumu, hapo siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, kwamba kama yeyote wenu anajua kipingamizi chochote, kwa nini msiunganishe pamoja kihalali katika ndoa hii takatifu? Mkiri jambo hilo sasa, kwani na ithibitishwe kwenu ya kwamba watu wowote watakaounganishwa vinginevyo nje ya neno la Mungu, ndoa yao si halali.
Sina. Hapana.
Hapana.
Sema kwa sauti tuwasikie.
Hapana.
Lakini nikiamini kwamba mmeliangalia kwa makini jukumu hili zito mnalokaribia sasa kulichukua, vivyo hivyo mmejiandaa kuliingia kwa unyenyekevu, uaminifu, busara na kicho cha Mungu. Nitawaleteeni agano la ndoa yenu. Mtalitangaza vivyo mnapounganisha mikono yenu ya kuume. Sasa nitaanza na kijana wangu. Je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi naye katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, utajiri au umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri muishivyo nyinyi nyote wawili? Utasema ndio. Kwa sauti kabisa.
Ndiyo, nitamchukua na Mungu nisaidie.
Mmesikia kumbe? Arudie tena kwa sauti, kwa ujasiri.
Ndiyo, nitamchukua.
Asante. Nije kwa binti yangu. Je, utamchukua mwanamume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu? Unaahidi, unajua unaahidi mbele za Mungu, sio? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri muishivyo nyinyi nyote wawili? Usema ndio, nitamchukua.
Ndiyo, nitamchukua. Bwana Yesu nisaidie.
Nataka ishara kwenu kwamba agano hili lililofanywa kati yenu litadumu siku zote. Nimeziweka katika Mithali 19, naipenda hii. Inasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu atapewa na Bwana. Tuombe, tuombe. Pendwa Baba yetu wa mbinguni, hapa kuna ishara ya pete hizi mbili zimewekwa za hawa wanaoenda kuwekeana nadhiri. Baba, ninaomba uzibariki nao zitakate na zikubalike kwa ajili ya kusudi lililokusudiwa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Babu, unajua pete ya mkeo? Mimi unajua pete ya mkeo? Unaijua vizuri sana. Mimi sijui. Asante. Sasa mshike mkono wake wa kushoto. Inua hivi ili watu waone, si sana, inue tu kiasi fulani hivi ili wapiga picha waweze kuona. Naona vizuri? Sawa. Sasa jina la binti yangu anaitwa nani? Anaitwa nani? Kwa sema. Sasa twende tena fuatilia. Dada Irene, kwa pete hii.
Dada Irene, kwa pete hii
Kama ishara ya agano langu kwako.
kama ishara ya agano langu kwako,
Mwangalie Irene na vile anavyo nani pepesa macho.
kama ishara ya agano langu kwako,
Ehe. Ninakuoa wewe, afadhali.
ninakuoa wewe,
Ndio inaenda. Ongeze sauti. Ninakuoa wewe
ninakuoa wewe
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Ndugu Joseph Charles,
Ndugu Joseph Charles,
kwa pete hii
kwa pete hii
kama ishara ya agano langu kwako,
kama ishara ya agano langu kwako, ninakubali kuolewa nawe
ninakubali kuolewa nawe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Shikaneni mkono wenu tena juu ya Biblia hii, alafu tuombe maombi ya baraka. Asante Mungu wetu mpenzi, tunakupa shukrani za dhati sana kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu, jinsi ambavyo Bwana umependa vijana hawa waweze kuheshimisha wazazi wao pande zote mbili pamoja na kanisa la Kristo. Tunakushukuru kwamba umewaleta njia ndefu, lakini hatimaye leo wanakamilisha hiyo safari. Leo si wachumba tena, bali watakuwa mume na mke. Mungu mpenzi, ninaomba kwamba utawabariki na utaibariki sana ndoa yao hii. Jalia Baba ikapate kuwa ya mfano katika ujirani watakaoishi, na kwa jamii na kwa kila mahali, hata kanisani Bwana wakawe baraka. Mungu, naomba kwamba hutawaacha wala hutawapungukia, ukawamwagia baraka zote za kiroho na za kimwili, hata usiwapungukiwe kwa neno lolote. Kawajalie afya njema na nguvu, na Baba wakapate kuwa mashahidi wa kufufuka kwako, e Bwana, wewe ambaye umefufuka tena katika wafu na uko hapa miongoni mwetu ukiwa hai kabisa. Naomba uwajalie afya njema, uwalinde na kuwakingia magonjwa yote na maradhi na mateso ya yule muovu. Ukawabariki Bwana hata na kwa watoto watakaozunguka meza yao, watakuwa wameketi pale wakifurahi wakiona watoto wao wa kiume na wa kike, ambao itakuwa Baba ni tunda la ndoa yao. Haya yote Bwana hayana budi kutoka kwako, e Kristo Mfalme, Mungu wetu. Ninakuomba Mungu wa mbingu na nchi, wakaifanye nyumba yao kuwa nyumba ya ibada, ikapate kuwa nyumba ya ibada, na kila atakayeingia auhisi uwepo wako kuanzia mlangoni. Na kama kutakuja mtu mwenye nia mbaya pale pale mlangoni, yule malaika wa Bwana ambaye yuko anatembea na kanisa lake na watu wake akapate kumuumbua, asiweze kufanikiwa kufanya jambo lolote ovu na baya dhidi ya wapendwa hawa. Mungu, ninakuomba e Kristo Mfalme, ukapate e Baba wa mbinguni kuonekana wazi wazi hadharani. Naomba kwamba ndoa hii Baba itadumu, itadumu, na uwajalie maisha marefu tu ikikupendezesha Bwana. Hebu waishi mpaka urudipo, maana kurudi kwako ni karibu. Waache waishi Bwana mpaka ile siku utakaporudi. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana na kuwatakia heri nyingi na baraka nyingi tu. Naweza niwe nimeomba kidogo, lakini wewe Mungu hutoa zaidi. Kwa hiyo sina wasiwasi wala sina shaka na hilo. Naomba Mungu mpenzi uyasikie maombi haya, na Bwana ukapate Baba kuyakubali na kuyapokea. Sasa Mungu mpenzi, wapendwa hawa wamekuja leo, tumeiona siku hii, sisi ni mashahidi. Kwa hiyo Baba, kwa mamlaka ambayo Mungu wetu mpenzi umenipa mimi ya kuhubiri injili iliyobarikiwa ya Bwana wetu Yesu Kristo, injili isiyogoshiwa, ninawatangaza sasa mwanamume huyu na mwanamke huyu kuwa mume na mke katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tayari mmeoana?
Unajua ilikuwa huruhusiwi kumbusu kabla ya hii siku ya leo, lakini leo kibali kipo na Mungu anaridhika. Kumbatie na mbusu. Asante sana. Mmeshaoana. Sasa huyu binti hakutoka kulia kwako, alitoka kushoto kwako. Muweke kwake. Muweke kwake. Wonderful. Sawa kabisa. Sasa napenda kuwatambulisha kwenu leo hii ndugu na dada Joseph Charles Kanju. Kuanzia leo binti yangu huyu hataitwa tena Irene Ronward Tairo, bali ataitwa Irene Joseph Charles Kanju. Sasa kulingana na Biblia, mrithi wa yote Joseph aliyo nayo ndiye mrithi wa yote Joseph Charles aliyo nayo ni huyu hapa. Kama ilivyo Kristo na kanisa lake, bibi harusi wa Yesu Kristo ni mrithi wa yote Kristo aliyo nayo. Hivyo ndivyo ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Joseph Charles, kwa kuwa huyu ni mrithi wako, usimfiche kitu chochote. Akaunti ya CRDB muonyeshe, NBC muonyeshe, sijui Absa muonyeshe, sijui kitu gani onyesha, ajue urithi wake wote. Mungu awabariki na watakia maisha marefu na ya baraka. Amen, amen, amina, amina. Amina mama. Asante. Nimemaliza.
Mmetenda mema huyu Yesu, ndio maana leo twamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo jamaa twamtukuza. Mema ndio maana leo ametenda mema, haleluya, ndio maana leo jamaa twamtukuza. Oh, ametenda mema jamaa, huyu Yesu, ndio maana leo twamtukuza. Shangwe, haleluya, shangwe, imba na Bwana wetu. Shangwe, haleluya, shangwe, imba na Bwana. Shangwe, haleluya, shangwe, leo harusi. Amen. Oh, imba, hey, oh, yeah. Anna meremeta, Anna meremeta, Anameremeta, bibi harusi anameremeta, kama vazi lake zuri sana, anameremeta, imba anameremeta, anameremeta, bibi harusi anameremeta, bibi harusi anameremeta, bibi harusi anameremeta, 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 anameremeta. Bibi harusi anameremeta, harusi anameremeta. Shangwe, haleluya, shangwe, imba na Bwana we. Shangwe, haleluya, shangwe, Bwana Bwana we. Shangwe, haleluya, shangwe, leo harusi. Shangwe, haleluya, shangwe, imba na Bwana we.
Mungu alipomuumba binadamu mwanaume, aliona si vizuri akikaa peke yake. Hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha kwa Yesu. Bwana awasaidie. La kwanza ndilo hili, mumpende Bwana Yesu, kwani yeye ni msingi katika nyumba yenu. Hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha kwa Yesu. Bwana awasaidie. La pili ndilo hili, Josefu mpende mke wako, kwani kila mfanyalo Bwana atawabariki. Hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha kwa Yesu. Bwana wasaidie. La tatu ndilo hili, Irene mtii mume wako, kwani yeye ndiye kichwa katika nyumba yenu. Hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha, furaha, hivi leo furaha kwa Yesu.
Harusi hii ndiyo ya kweli iliyopo mbele za Mungu, yawafundisha ninyi vijana kutimiza mapenzi ya Mungu. Harusi hii ndiyo ya kweli iliyopo mbele za Mungu, yawafundisha ninyi vijana kutimiza mapenzi ya O malaika, malaika wanashangilia waonapo harusi hii ifananayo na harusi ile itakayofanyika mbinguni. O malaika, malaika wanashangilia waonapo harusi hii ifananayo na harusi ile itakayofanyika mbinguni. Ndugu Jose, mpende mke wako kwa upendo ulio wa kweli. Dada Irene, wewe ukumbuke agizo la Bwana ni kutii. We ndugu Kanju, mpende mke wako kwa upendo ulio wa kweli. Dada Jose, wewe ukumbuke agizo la Bwana ni O malaika, malaika wanashangilia waonapo harusi hii ifananayo na harusi ile itakayofanyika mbinguni. Kama Rebeka yule wa zamani alivyopewa uzao wa wana, na ninyi pia kama mkitii uzao wenu utabarikiwa. Kama Isaka yule wa zamani alivyopewa uzao wa wana, na ninyi pia kama mkitii uzao wenu utabarikiwa. Malaika, malaika wanashangilia waonapo harusi fananayo na harusi ile itakayofanyika. O malaika, malaika wanashangilia waonapo harusi ifananayo na harusi ile